Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa kabisa Al-Hidaya, leo ni siku ya Jumamosi sawa na tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024, sawa na mwezi 14 Shaabani. Kwa ndugu zangu, leo baada al-magharibi itakuwa ndiyo nisfi Shaaban. Nisfi Shaaban, usiku ambao kwamba ni mtukufu sana. Wanasema wanachuoni, la tahrimu anfusakum min qiyami hadhihi llaila, msizinyime nafsi zenu kutokana na kusimama usiku, kufanya ibada katika usiku wa leo. Wa min qiraati alquran, na kusoma Qurani, msiache kusoma Qurani katika usiku wa leo. Wasalati ala nabii, na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min atasadduqi, na kutoa sadaqa fi hadhihi llaila, katika usiku huu. Ibhathu anil marda waatuhum dawaa, watafuteni wagonjwa na muwape dawa. Wa an insanin madiyun faqdhu anhu duyuna, na mumtafute mwenye madeni muweze kumlipia madeni yake. Wa an insani makrub, na kumtafuta almakrub, mtu mwenye mateso. Wafariju kurbatahu, yaondosheni mateso yake. La tadau baban min abwabi lkhairi yuftahu amamakum fi hadhihi llaila illa dakhaltumuh, msiuache mlango wowote katika milango ya kheri uliofunguliwa au unaofunguliwa mbele yenu, ila yani katika usiku wa leo, illa dakhaltumuhu, ila muwe ni wenye kuingia mlango huo. Fashtaghilu anfusakum bilistighfar wassalati ala nabi, zishughulisheni nafsi zenu bilistighfar, kwa kuleta istighfar, wassalati ala nabi, na kumswalia Mtume swalla sallam, fi hadhihi laila, katika usiku wa leo. Turfau a'malu libad, hunyanyuliwa amali za waja. Kwa nini utoe sadaka usiku wa leo? Kwa nini watafute wenye madeni? Kwa sababu usiku wa leo ndio usiku wa bajeti ya Allah subhanahu wa ta'ala, usiku wa makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika usiku wa leo basi ni kwamba mtu anaepushwa na mambo mbalimbali, lakini vile vile anaweza akaongezewa riziki zake, lakini vile vile anaweza akapandishwa daraja kubwa. Lakini jengine ni kwamba baada salati al-maghribi iko dua rasmi ambayo wameiweka wanachuoni. Baada ya salati al-maghribi anasema yaqra'u awalan baada salati al-maghribi Yasin thalathan, atasoma mtu surati Yasini tatu baada ya kumaliza magharibi. Alula, ya kwanza, biniyati tuli lumri, ya kwanza ni kwa sababu ya nia kurefushiwa umri. Wa thania, na Yasini ya pili, biniyati dafi albala, ni kwa nia ya kuondoshwa mabalaa. Wa thalitha, Yasini ya tatu, biniyati listighnai ani nnas, ni kwa sababu ni kwa nia ya kutoshelezeka na watu, usiwaombe ombe watu, uwe wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala akutosheleze, akutajirishe, akuepushe na kuomba. Wa kullama taqra'u sura maratan, na kila unaposoma sura mara moja, taqra'u ba'daha hadha ad-du'a al-mubarak, utaomba dua hii tukufu yenye kubarikiwa. Naye anasema bismillahir rahmanir rahim, Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayhi, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal tawli wal in'am, la ilaha illa anta dhahra allajin wa jara almustajirin wa amana alkhaifin. Allahumma in kunta katabtani indaka fi ummi alkitabi shaqiyan au mahruma au matrudan au muqtaran alayya fi rizqi, famhu Allahumma bifadlika shaqawati wa hirmani wa tardi wa iqtara rizqi وأثبتني عندك في أم الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات، فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل، في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل.
Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ilahi bitajalli al-a'zam fi lailati nisfi min shahri sha'ban al-mukarram allati yufraqu fiha kullu amrin hakimi wa yubram an takshifa anna min albala'i ma na'lamu wa ma la na'lam wa ma anta bihi a'lam innaka anta al-a'azzu al-akram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dua hii utaisoma kwa kila unaposoma Yasini moja, basi unasoma dua hii. Kwa ndugu zangu, usia wangu kwa leo ni kwamba watu, usiku huu ni usiku moja mtukufu sana, usiku ambao kwamba unaitwa Lailatul Baraa, usiku ambao ameueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiku ambao wanateremka malaika katika kila kona kwa sababu ya haja za watu. Kwa hiyo katika usiku wa leo ni usiku wa bajeti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa watu wakithirishe sana kuomba dua, wakithirishe sana katika mambo ya khairat, ili zinaponyanyuliwa zile thawabu zako zikutane na mambo mbalimbali ambayo kwamba wewe umeyafanya mambo ya khairati. Usiku wa leo usipite ile umetoa sadaka. Usiku wa leo usipite ile umesaidia mtu. Usiku wa leo usipite ile umekagua mgonjwa. Usiku wa leo kama ulikuwa ni siku ambayo kwamba inawafikiana na wewe kutoa zaka, utoe zaka katika usiku wa leo. Basi ndugu zangu, ya khairati yote ambayo wewe utayaona kwamba yafaa kufanywa katika usiku huu, basi yafanye, ili amali zako zikipandishwa zikutane na amali za kheri ambazo umezifanya. Kwa macha hayo yatosha, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ila liqa.